Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Kazi yangu, maana hakuna mtu yoyote anaweza kuimaliza hii kazi zaidi yangu.
Kwa hivi nilivyo, ninaweza kumaliza kazi yangu.
Nini mwanangu hii tena mtihani tena kitu mdogo.
Nienda mnakazana kama hivi, mimi nimechoka.
Alafu na matatizo sio ukoje huyu?
Mimi naumwa. Pole sana mama kwa majanga aliyokukuta, ila mimi nimekuja kukusaidia wewe pamoja na familia yako.
Kweli ukiastaajabu ya Musa utaiona Firauni. Sasa katoto kama wewe tusaidie nini sisi? Hizi si nuksi hizi jamani?
Muache kwanza. Kivipi? Kuhusu huyo mnamtafuta.
Wewe binti, umekula kwenu wewe? Hebu kacheza na kuchezaga bana, sio tupo serious na mambo yetu.
Oya, sikia, usimdharau mtu usiomjua. Pengine atakuwa amemwona mahali popote mwanangu.
Acha upuzi na rafiki yangu. Hivi kitoto kama hiki wewe kimuone wapi? Wewe binti, na hujakula mama, nenda. Nenda kamuone huko. Ndio nini kuna nini?
Wewe unasaidiwa unajishaua.
Ah, usaidiwe. Hivi kitoto kama kusaidia nini? Maana mtoto kama wewe akusaidia nini? Wewe binti. Wewe binti, hapo unafanya nini?
Upo na kusubiria nini?
Unasubiri sisi?
Huyo ana maana gani?
Nawaonya tabia umbea umbea mwache, la sivyo nitaumizeni.
Hehe, vituko!
Ha! We mtoto, umetumwa au umejituma? Eh?
Ndio hivyo, mkiendelea na hiyo tabia nitawaonesha.
Hivi wewe hujionea hata huruma?
Mimi mwenyewe nishachoka,
Aenda kuzungumzia kwamba kati yetu sisi hakuna mtu ambaye afanyeje hajachoka. Ila ndio tunaendelea tu hivyo hivyo sasa tunafanyaje?
Ah, basi tuondokeni.
Yule mwenzangu kwanza akili ana vizuri. Yule kimfuatisha naweza kaumwa. Yule yuko sawa. Ah, kweli blaza chizi. Anakimbia kistaili ile. Wenzangu kwanza wapo. Kuja nikawafuata wenzangu kwanza. Peke yangu simuwezi. Ah, peke yangu mimi simuwezi. Yaani mtu anakimbia utafikiri kama ametilia mafuta petroli. Ah, mimi yule simwezi, haki ya Mungu tena.
Wambe wenzangu, mnaona Kwa haya yaliyotokea, mkijifanya wabishi mimi nawaacha. Mmekiona kile kitoto kilivyotokea? Mmekiona? Afu mnasema umbea mwache. Mimi hapa sipo.
Mwenyewe kuanzia leo umbea basi, nikwambieni. Maana wewe like wewe. Unaotokaga huko unakuja siku tuambia umbea. Sisi leo hatutaki. Utugee umbea wako. Kama unaombea peleka huko.
Eh, bibi wewe, umbea ulikuwa unatoa mimi peke yangu. Au unataka mimi?
Basi ndo yaani fundi mkubwa ndo wewe, kiongozi wa umbea, unatuongoza sisi.
Ah, kwa leo mnanichenjia onekana usiku kinitoke mimi kile kitoto. Sasa na mimi nakwambia ni hivi, kuanzia sasa hivi umbea mimi basi. Huyu anakuja wewe. Nini tena? Uoga tu.
Sasa ogopi au?
Sasa uogopa nini? Unaona sasa ndio kidogo tu hadi unajilizaliza hapo.
Sasa ogopi. Sasa ungekuwa wewe hapo, hiyo tabia hiyo kwanza uiache. Sijui unanielewa?
Basi usilie na nimekutisha kidogo tu ndo unalia. Lakini jamani tuacheni masiara, tuacheni umbea, umbea haufai wewe. Haki ya Mungu tena.
Mimi sipo kwenye umbea wenu, nitoni kabisa.
Hadi mimi mwenyewe. Lakini wewe hapo ndio umbea mkubwa.
Ndio nimekubali mimi umbea mkubwa lakini ndo sitaki na mimi umbea, tondokeni hapa. Ushakuwa magumu. Unaweza
Kinatokea kile hapa nakwambia.
Kwenye miti humu. Kinakuja kile.
Nyie mnaniacha nyuma.
Kaa nyuma unachora chora mwenyewe.
Mimi naogopa.
Hata kula hakuna.
Pole sana kakaangu, najua umeteseka kwa muda mrefu, ila leo matatizo yako nayaondoa. Ndo kama mimi ndo nimekuweka katika hali hiyo, na mimi ndo nakuondoa.
Blaza. Blaza.
Mume wangu.
Blaza.
Ndugu wangu baba.
Blaza.
Oya ndugu yetu.
Blaza.
Kapona. Nashukuru Mungu umepona.
Blaza.
Umechafuka.
Ilikuwaje mama ilikuwa hivi? Wewe acha tu.
Acha. Hali ya kawaida tu.
Kikubwa umepona.
Eh. Mume wangu.
Mke wangu.
Hujaumia?
Acha kwanza. Alafu wewe unaona nakwambia mimi.
Pole sana.
Umepo mdharau kile kitoto, umeona?
Oya mwanangu kweli. Ile sio asili mwanangu, unajua vile yani tuli nini kizarau mwanangu.
Mimi hasira yako ndio itakushindia kisturi mpaka shemeji.
Eh, ndo maana si unaona mtu kabisa. Mambo hayo. Oya sasa na sisi hivyo hivyo, sio mbaya. Jamani. Ah. Tuondoke nyumbani.
Dogo.
Eh.
Tuende basi nyumbani.
Ah, haina shida.
Ae, mumechizi ao, mumechizi.